Viongozi na washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Migori sasa wanataka suluhu ya kudumu kwa tatizo la mafuriko ya mara kwa mara katika eneo la Nyatike. Mwandishi wetu James Latano ana maelezo zaidi.
Mafuriko ya mara kwa mara huwa ada kila mwaka katika vijiji vya Nyora na Kabuto, eneo bunge la Nyatike. Ni hali ambayo kulingana na viongozi hawa wanasema inatatiza miradi ya maendeleo na uchumi kwa jumla, haswa kwa kuwa upanzi wa mpunga hutegemewa hapa pakubwa.
For the river itself, if we can build the dikes on this other side, then it means we will save the people of Nyora and the rest. The people of Angugo, apart from the surging of water, which was everywhere, we can't assume that the water lake surged. But what we have in our place is a little bit different. It's just a flood all over and has displaced people. What this means is if we build those dikes and we develop this irrigation thing, even closing that water and developing it, I mean, that would be the best thing to do.
Viongozi hawa sasa wakitaka suluhu ya kudumu kuhakikisha kuwa wakazi pia wanajipanga vyema.
Number one, reallocate the people. Ensure that you help them understand that that reallocation of them can provide space which can be used for agribusiness. Let us use those areas that are prone for flood to do some things like maybe rice farming, things that can really add value. Yeah, there's no need to go and settle in a swampy area. And then when there is a disaster, is when now there is need for you to be relocated. Why can't people of Nyatike relocate to areas that are really a little bit raised to allow those other areas to be used for agriculture?
Ni hali ambayo hadi sasa imelazimu zaidi ya wanafunzi 1,000 kusalia nyumbani kwa wiki ya pili, ikiwa shule ya msingi ya Modi na ile ya upili zikizingirwa na maji.
The culvert along the road to be enlarged so that water can move very quickly towards Lake Victoria. Also, River Kuja, the dikes were built both sides of River Kuja, but one side is not complete. I would appeal that the concerned ministry maybe go on constructing the dike so that the overflow from River Victoria does not affect the villages.
Ni kijiji cha Angugo, na kwa kawaida hii inakuwa ni nchi kavu, sehemu ambayo watoto wanapitia wakienda katika shule yao ya Angugo, na kwa sasa yamesombwa na maji. Wito wao ni kwa serikali kuu na serikali ya kaunti wasaidie ili maisha yao irejelee kwa kawaida. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Angugo, kaunti ya Migori.